Habari za muda huu ndugu wapendwa, karibuni sana, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Kama kawaida tutaendelea kupeana fursa, cha msingi ni risk taking. Elewa kwamba katika investment yoyote, uwekezaji wowote tuna take risk. Hilo ndio swala. Nitakwenda kuelekeza namna ya kudeposit moja kwa moja bila kupoteza muda. Okay. Moja kwa moja ukihitaji kufanya deposit utabonyeza kwenye option, ukisha login kwenye account yako I mean. Ukishabonyeza option then utakwenda kuna sehemu imeandikwa add fund. Nadhani hapo wote tunaiona. Kwa hiyo utabonyeza option, then ukishabonyeza option utakwenda kwenye sehemu imeandikwa add fund. Kwa hiyo ni hapa kumeandikwa add fund. Nimezungushia duara, nadhani kila mmoja ameona. Yeah, kwa hiyo utabonyeza add fund. Ukisha click add fund itakuletea maelekezo, utafuata maelekezo. Utabonyeza hapa chini kumeandikwa pay now. Utabonyeza hapo chini kulipoandikwa pay now ili kwenda kulipia. Kwa hiyo utabonyeza hapo kumeandikwa pay now. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Ukishabonyeza pay now utajaza sasa kiasi ambacho unahitaji kudeposit. Una uwezo wa kudeposit kuanzia USDT 10 mpaka USDT 10,000, laki moja sorry. Lakini tutatumia USDT, zipo za aina nyingi, tuelewane hapo wa Tanzania na ambao si wa Tanzania. Tutatumia TRC20, kuna zile ERC20. Kwa hiyo tuwe makini kwenye upande wa kudeposit. Sisi tutatumia TRC20. Kwa mfano labda hapa unaweza ukajaza labda unahitaji kudeposit dola 200, utajaza amount hapo, kisha utabonyeza sehemu imeandikwa next. Ukishajaza amount, bonyeza sehemu imeandikwa next. Nadhani nimeona hapo nimezungushia duara pia, ili kwa wale ambao si wazoefu waweze kufahamu vizuri. Utabonyeza next. Ukishabonyeza next, utaona hapa amount ni hiyo hapo, charge ni dola 0, payable ni hiyo hiyo, conversion rate ni ile ile. Yeah, kwa hiyo utakliki pay now. Ukisha kliki pay now, utasubiri italodi, then hapa sasa ndo sehemu isingi. Unaweza either uka upload screenshot au ukacopy. Nadhani hapa tunaelewana eh? Hii hapa ni USDT TRC20, hii hapa yote hii. Yote mpaka kule inapoenda kule. Yote mpaka mwisho, hakikisha unaikopi mpaka mwisho. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo address ambayo utaikopi. Ngoja nisogeze hivi page hapa, inaonyesha mwanzo mwisho. Kwa hiyo cha kufanya, hold au ishikilie hii link mpaka itie kivuli kama hivyo. Hapo maana yake umechagua mwanzo mpaka mwisho wa address. Make sure ukishamaliza mwanzo mpaka mwisho wa address, bonyeza sehemu imeandikwa copy. Sisi tunaona hapo wote sehemu imeandikwa copy, kuna copy, kuna share, kuna select all, kuna web search. Wewe bonyeza hapo kwenye copy. Ukisha copy pale, maana yake tayari unakuwa umeshaicopy. Kuthibitisha kwamba umeshaicopy, unaweza kugusa tu hapa juu kwenye Google, ukabonyeza tap, ukahold tena, ukabonyeza paste. Nadhani nimeiona ile address. Kwa hiyo nimecopy mwanzo mpaka mwisho. Hivyo ndo namna ya kwenda ku deposit, na ukishafika hapo utakwenda kutuma pesa yako, then uta click confirm now. Ukisha click confirm now, maana yake kama ulishatuma pesa ita reflect kwenye akaunti yako. Si tumeelewana? Kwa hiyo cha msingi ni kufika kwenye hii address na hakikisha unaikopi mwanzo mpaka mwisho. Nenda kwenye either Trust Wallet yako, nenda kwenye sehemu imeandikwa send, utabonyeza, utaonyeshwa pale sehemu ya kuchagua maybe network utachagua TRC20 na ni USDT, then utajaza hiyo address yako, utajaza kiasi ambacho unatakiwa kudeposit. Deposit kama ni dola 200, deposit 200. Kama ni dola 10, deposit dola 10. Kama ni dola 300, hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana namna gani ya kufanya deposit. Kama utapata changamoto, nitaweka namba yangu ya WhatsApp kwenye description kwa msaada zaidi. Tuanze hapo. Na kisha baada ya hapo hakikisha ukisha deposit ikasoma kwenye akaunti yako, hakikisha una activate akaunti yako ili sasa uanze kuwa umewekeza au umeanza kustake.
Na kila siku utapokea 4% mpaka 4.5, inategemea umedeposit kiasi gani. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumeelewana. Cha msingi ni kufika kwenye hiyo address. Hakikisha tu unatumia network ya TRC20. Asanteni kwa kunisikiliza.